Hali gani mtazamaji wa SAUTV, karibu katika taarifa ya habari tuliyokuandalia kwa siku hii ya leo, na miongoni mwa taarifa tulizonazo ni pamoja na wanafunzi wa mwaka wa mwisho katika chuo kikuu cha SAUT wameeleza namna walivyojipanga kukabiliana na soko la ajira pindi wanapomaliza masomo yao. Meli ya kigeni imekwama katika mlango bahari wa Hormuz baada ya kuvuka mpaka uliowekwa na Iran. Na katika michezo, wadau wa soka jijini Mwanza wamesema udhamini wa kifedha, vifaa na mafunzo utasaidia kuibua vipaji vya wachezaji pamoja na kuimarisha umoja na mshikamano baina ya wanamichezo. Kwa hayo na mengine mengi, ongozana nami Salome Christian nitakaye kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Pendo Abdalla atakusomea habari za biashara na katika michezo tutakuwa naye Gibson Ernest. Na tuanze na habari za kitaifa. Tukianzia hapa katika ukanda wa Ziwa Victoria ndani ya wilaya Nyamagana jijini Mwanza kwenye ndaki ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Baadhi ya wanafunzi wanaosoma Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino wameeleza namna ambavyo kushiriki katika vilabu mbalimbali kama vile Sauti Sema inavyosaidia kukuza ujuzi wao na kupata uzoefu wa kazi, hatua inayowajengea kujiamini na kukuza ushirikiano. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na mwanahabari wetu Makrina Alphonse.
Kushiriki katika vilabu mbalimbali chuoni kama vile Sauti Sema na vingine kunasaidia katika kushirikiana na watu, kujifunza mambo mengi na kuwa na ujuzi mbalimbali wa kazi. Pia inasaidia katika fursa za ajira kwani unajuana na kutengeneza connection na watu mbalimbali. Na leo niko katika chuo cha Mtakatifu Agustino, nimekutana na baadhi ya wanafunzi na wameeleza umuhimu wa kushiriki katika vilabu hivyo wakiwa chuo.
Kwa majina naitwa Amani Vorogwe. Kwa upande wangu mimi, wanafunzi kushiriki kwenye vilabu hivi mbalimbali chuoni zina faida kubwa. Kwanza kabisa, zinawafanya wao waweze kukutana na watu wa aina tofauti tofauti. Mfano unakuta club moja inakuwa ina ushiriki wa zaidi ya vyuo viwili mpaka vitatu, kwa hiyo watu wanapata ule muda wa kukutana na kutengeneza mazingira ya kuwa pamoja ili hali hawasomi katika chuo kimoja. So hii ina act kama vile ni moja ya social connect ambayo inakukutanisha na watu ambao pengine wana fursa ambazo zinaweza kusaidia wewe baada ya kumaliza chuo ukaenda sehemu nyingine na mambo yakawa safi. Asante.
Kwa majina naitwa Spora Michael. Mimi kwa upande wangu naona kuna faida ya kushiriki vilabu mbalimbali kama vile Sauti Sema hapa chuoni, kwa sababu kwanza, faida ya kwanza inatusaidia sisi kupata uzoefu wa kazi. Kwa hiyo unaposhiriki vilabu mbalimbali kama vile Sauti Sema unapata uzoefu wa kazi, kwa sababu unakutana na watu mbalimbali ambao wana ujuzi mbalimbali ambao unakusaidia wewe kwenye kufanya kazi.
Kiukweli kabisa kwa upande wangu mimi nahisi hivi vilabu ambavyo vinakuwa vimeanzishwa kwenye vyuo vinakuwa vinatusaidia kwa asilimia kubwa sana. Kwa mfano, ukiangalia kwenye hapa chuoni kwetu tuna kitu kinaitwa Sauti Sema. Hiyo imekuwa ikitusaidia sisi kuweza kujifunza jinsi gani ya utunzaji wa mazingira. Lakini pia mimi nimejikuta nikikutana na watu mbalimbali wanaotoa fursa na wanaotoa elimu kwenye kuhusiana na hayo mazingira. Lakini pia kutokana na kujuana na watu nimekuwa nikipata connection na nimeshuhudia watu wengi wakipata kazi kutokana na connection mbalimbali ambazo tunazipata huku kwenye hivyo vilabu. Asante.
Hivyo basi, kushiriki katika vilabu mbalimbali chuoni ni hatua muhimu ya kujijenga na kujiandaa kwa mafanikio ya baadaye. Mimi ni Makrina Alphonse wa SAUTV.
Shukrani sana Makrina Alphonse. Mtazamaji, tukisalia katika ndaki ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, baadhi ya wanafunzi wa mwaka wa mwisho katika chuo cha SAUT wameeleza namna wanavyojipanga kukabiliana na soko la ajira pindi wanapomaliza masomo yao chuoni hapo, ikiwemo kuanzisha biashara ndogondogo zitakazowasaidia wao kujikwamua kiuchumi. Wakizungumza na SAUTV wamesema kuwekeza katika ujasiriamali imekuwa njia yao kubwa katika kufanikisha malengo yao, hasa wanapoingia katika soko la ajira. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na mwanahabari wetu Jackson Ndaro.
Nikiwa katikati ya barabara iliyoko ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, nimepata wasaa wa kuzungumza na wanafunzi wanaoelekea kumaliza masomo yao ndani ya muhula wa 25-26. Wao wamejiandaaje kuelekea kukabiliana na soko la ajira?
Jina naitwa Elizabeth Raphael. Mimi ni mwanafunzi ambaye naelekea kumaliza chuo na nimejiandaa zaidi huko mtaani niendako. Kutokana na uhaba wa ajira, nimejiandaa kwa jambo hili moja, kujikita katika kazi mbalimbali kama vile biashara ndogo ndogo ili kukidhi mahitaji yangu madogo madogo. Nimeamua kuchagua kazi hii ya biashara kwa sababu ya jambo hili moja, kujitegemea katika kiuchumi kwa wazazi wangu pamoja na jamii nzima kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Rafael Dennis Elias. Tunaweza tukawa tumeona changamoto ambazo zinajitokeza katika nchi yetu, competition na soko la ajira ni dogo. Kwa hiyo tunasoma, lakini licha ya kusoma baadaye tunaangalia na fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikatuinulia kipato chetu. Hapa zaidi ninachoweza kuwadokeza ni kwamba licha ya elimu tunayoipata katika sheria, lakini bado tunaangalia na nyenzo mbalimbali kama mambo ya ujasiriamali.
Kwa majina naitwa Salome Paulo Charles. Nimejipanga kwa kufanya biashara ya ujasiriamali kwa sababu ya kuwepo na changamoto ya uhaba wa ajira. Nimejipanga kujikita zaidi katika biashara na ujasiriamali mdogo mdogo, ikiwemo ususi, kushona nguo pamoja na kazi zingine ndogo ndogo, ili kujisaidia mwenyewe binafsi pamoja na wazazi wangu na kuongeza pato la taifa kama kijana.
Kama inavyofahamika, vijana ni taifa la kesho, hivyo wanapaswa kujenga misingi bora kwa ajili ya maisha yao hapo baadaye. Mimi ni Jackson Ndaro wa SauTV.
Shukrani sana Jackson Ndaro kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukisalia hapa hapa jijini Mwanza, kaimu mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Umma Susan Mlawi amewapongeza watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa kutimiza wajibu wao katika sehemu za kazi. Mlawi ametoa pongezi hii leo wakati akizungumza na watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza katika mwendelezo wa ziara ya kikazi ya tume hiyo ndani ya mkoa huo. Mwanahabari wetu Macrina Alphonse ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mheshimiwa Malawi amesema tume hiyo ilianzishwa kwa mujibu wa sheria, imewasili mkoani humo kwa ajili ya kuwajengea uwezo watumishi kutoka mikoa ya Kanda ya Ziwa na mahususi imefika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ili kufanya ukaguzi na kuangazia changamoto zinazokabili sekta hiyo. Aidha, kwa upande mwingine, Mlawi amesema kuwa Mwanza hakuna masuala ya kinidhamu kama utoro, mahusiano kazini. Hivyo sisi kama tume tumeridhika na ufanisi huo, kwani inaonyesha jinsi gani mtakuwa na utulivu na furaha na kazi zenu wakati wote. Watumishi wanapaswa kuridhika na huduma wanazopata kutoka kwa waajiri wao na kuwajibika kufanya kazi za kimuundo, na sehemu ambayo inatetereka sisi kama tume tutafuatilia kuona shida ni nini kwa kuzungumza na pande zote. Naye Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza ndugu Balandai Elkana amesema mwezi Agosti 2026 watumishi wa ajira mpya 8 watapata mafunzo na kwamba watumishi 20 wamepandishwa vyeo, 4 wamethibitishwa kwenye vyeo na 6 waliokuwa wanadai mapunjo ya mshahara wamelipwa. Mwaka 2025 hadi 2026 ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza imewagharamia watumishi 11 kwenye mafunzo, ambapo mmoja amepata mafunzo ya muda mfupi huku 10 wakipata mafunzo ya muda mrefu. Na kwa eneo la masuala ya nidhamu kuna watumishi wawili wenye mashauri ya nidhamu ambaye yanachunguzwa. Aidha, amefafanua kuwa watumishi wanaenda likizo kwa kadri taratibu zinavyoruhusu na wanalipwa likizo bila tatizo. Na kwa mwaka 2025/26 wapo watumishi 7 ambao wamekosa kupandishwa vyeo huku 6 wakiwa kwenye kundi la kukosa sifa za kitaaluma na mmoja ni kutokana na kutokidhi kiwango cha alama za upimaji wa utendaji kazi. Macrina Alphonse wa SauTV.
Taarifa yake Macrina Alphonse inatutamatishia habari za kitaifa kwa siku ya leo. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa. Karibu tena mtazamaji wa SauTV popote unapotazama hivi sasa, ni wakati wa kuiangazia yale yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Meli ya kigeni imekwama katika mlango bahari wa Hormuz baada ya kuacha njia maalum ya usambazaji iliyotengwa na Iran, ikiwa ni siku chache tu tangu Tehran na Washington kuweka sheria mpya za usalama wa baharini chini ya mkataba wa Islamabad. Hili linajiri kufuatia kuanzishwa kwa sheria mpya za usafirishaji kati ya Marekani na Iran na kupelekea meli hiyo ya kibiashara kukwama nchini humo. Kwingineko, rada ya kisasa ya Uturuki iitwayo DAR imefanikiwa kuokoa maisha ya watu waliokwama chini ya vifusi leo nchini Venezuela. Teknolojia hii inatumiwa na timu maalum ya uokoaji ya jeshi la Uturuki kufuatia matetemeko mawili makubwa ya ardhi yaliyotokea wiki iliyopita nchini humo, ikiwa ni operesheni yake ya kwanza kimataifa. Mwandishi wetu Matilda Emilio anaeleza kwa kina juu ya taarifa hizi za kimataifa.
Rada ya kisasa ya Uturuki iitwayo DAR imefanikiwa kuokoa maisha ya watu waliokwama chini ya vifusi leo nchini Venezuela. Teknolojia hii inatumiwa na timu maalum ya uokoaji jeshi la Uturuki kufuatia matetemeko mawili makubwa ya ardhi yaliyotokea wiki iliyopita nchini humo, ikiwa ni operesheni ya kwanza ya kimataifa. Rada hiyo ilitengenezwa kwa kutumia mawimbi ya redio yanayopenya ukuta wa vizuizi.
Ili kutambua mienendo midogo na mikubwa ya miili ikiwemo mapigo ya moyo na jinsi kifua kinavyoshusha na kupanda wakati anapopumua. Hii ni mara ya kwanza kwa teknolojia hii kufanya kazi. Hapo awali, DAR ilionyesha uwezo mkubwa nchini Uturuki wakati wa matetemeko ya ardhi ya Februari 6 mwaka 2023, katika janga hilo lililoua makumi ya maelfu ya watu nchini Uturuki na Syria. Rada hiyo ilisaidia kugundua na kuokoa watu zaidi ya 50 wakiwa chini ya vifusi. Mbali na kazi ya uokoaji kwenye majanga ya kipaumbele kama matetemeko, maporomoko ya seruji na moto wa mfumo unaotumika kikamilifu na vikosi vya jeshi vya Uturuki na polisi. Na kwingineko Mashariki ya Kati, meli ya kigeni imekwama katika mlango wa bahari ya Hormuz baada ya kuacha njia maalum ya usambazaji iliyotengwa na Iran, ikiwa siku chache tangu Tehran na Washington kuweka sheria mpya za usalama wa baharini chini mkataba wa Islamabad. Kufuatia kuanzishwa kwa sheria mpya za usafirishaji kati ya Marekani na Iran, meli ya kibiashara imeingia matatani kukwama nchini Iran baada ya kukiuka maelekezo ya utaratibu na kuondoka kwenye njia rasmi iliyoidhinishwa kupita kwenye mlango wa bahari ya Hormuz. Siku ya Jumatano, taharuki imetanda katika mlango wa bahari ya Hormuz, njia kuu ya kimkakati ya maji duniani, baada ya meli moja ya kibiashara kigeni kukwama ghafla. Tukio hilo lilitokea mara baada ya meli hiyo kuacha njia rasmi ya usambazaji iliyokuwa imepangiwa na mamlaka ya Iran. Shirika la habari la serikali la Iran lilithibitisha kuwa kutokea kwa tukio hilo, ingawa utambulisho kamili wa meli hiyo ya nchi bado haijatambuliwa. Kukwama huku kumesababisha kukiukwa kwa taratibu mpya za usambazaji ambazo zimeanzishwa hivi karibuni na mkataba wa makubaliano uliosainiwa kati ya Washington na Tehran. Chini ya mkataba huu, Iran imepewa jukumu la kusimamia na kuhakikisha usalama wa njia hiyo kwa muda wa siku 60 huku ikifanya operesheni ya kuondoa mabomu ya baharini. Kikosi hiki cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran kimesisitiza usambazaji wowote ulioratibishwa ni hatari na haukubaliki, kwani kufuata njia zilizotengwa ndio masharti makuu ya makubaliano hayo.
Ni Matilda Emilio huyo akitupitisha katika medani za kimataifa. Hivi sasa mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaungana na Pendo Abdalla atakayekusomea habari za biashara. Endelea kusalia nasi.
Karibu tena mtazamaji wa SauTV, na sasa ni habari za biashara. Jina langu ni Pendo Abdallah. Maafisa usafirishaji maarufu kama bodaboda kutoka Mwanza wametoa maoni yao baada ya kushuka kwa bei ya mafuta, wakisema kuwa kutaleta ahueni ya gharama za usafirishaji na kupunguza kero za kugombana na abiria wao kwa sababu ya nauli. Kwengineko, biashara kimataifa. Kampuni ya Nike yenye makao makuu yake nchini Marekani imetajwa kuwa kwenye presha kubwa ya kiuchumi baada ya hisa zake kuanza kushuka ikilinganishwa na hapo awali baada ya kukabiliwa na changamoto ya mauzo katika soko la hisa la dunia. Kwa taarifa hizi za biashara tuungane na mwanahabari wetu Jordan Mgoli.
Mara baada ya EWURA kutangaza kushuka kwa bei ya mafuta siku hii ya leo, nimepata sasa kuzungumza na wadau mbalimbali wa usafirishaji maarufu kama bodaboda ndani ya jiji la Mwanza kutaka kujua wamelipokeaje tangazo hili na wao wana maoni gani mara baada ya kutangazwa leo kushuka kwa bei ya mafuta ya petroli, mafuta ya taa pamoja na dizeli, nao wakawa na haya ya kueleza.
Naitwa Joseph ni bodaboda. Mafuta yakishuka bei kama hivi sasa hivi vinavyotangaza hivi kushuka bei, tutakuwa na uafadhali mkubwa sana, sababu sasa hivi tunahangaika kweli, tunazunguka, unajikuta unapiga tiripu zako, unazungukia tu mafuta, ukienda sheli ile yote uliyozunguka unaiacha sheli, lakini kama mafuta yakishuka akarudi hata pale alipokuwa, angalau utakuwa na uafadhali.
Kwa majina naitwa Joel Shikome, ni mwenyekiti kituo cha GBP hapa kwa bajaji. Kuhusu swala la mafuta kushuka kwa shilingi 100 ni sawa, lakini haitaleta matokeo chanya kwenye jamii kwa sababu bei itaendelea kubaki pale pale, na sisi kama wasafirishaji hatuwezi kushusha kwa kile ambacho tumekiongeza, kwa sababu punguzo linakuwa ni dogo sana na litatusumbua hata tukishusha bado hatutapata faida yoyote. Kwa ujumla halileti matokeo chanya kwenye jamii.
Mimi kwa majina naitwa Serengeti Juma, ni msafirishaji wa pikipiki na paki hapa GBP. Ila mimi nilikuwa nazungumzia kama swala la mafuta. Mafuta bado hatujaona kama mafuta yameshuka, kwa sababu mafuta wanashuka, wanatuambia mafuta yameshuka, eti wanashusha asilimia. Mara ya kwanza yalishuka asilimia 90, sasa hivi wameshusha 100%, na maana sisi bado tunaona kama mafuta hayajashuka. Ingepaswa basi hata kama wanashusha mafuta wao wanashusha asilimia kama 500, kuanzia 500.
Unaona? Sasa kama sasa hivi sisi tunaathirika pakubwa sana, kwa sababu ukimwambia mteja mafuta yamepanda, anakwambia sio shida zetu, sisi tumeshazoea hapa, kama ni bei 2000 au 1000. Sasa wewe unabidi ukatae kile kitu kwa sababu unaona hakikulipi, tunakiacha. Sasa je, wewe unakiacha, muda unazidi kwenda, wewe unafanya kazi saa ngapi? Hapo una mkataba. Unaona? Unabidi uende hivyo hivyo kwa hiyo bei, lakini unaenda kwa ile bei unaona tu bado ni hasara kwa sababu haikulipi. Unabidi tu. Sasa sisi kama wasafirishaji tunaomba kama mnatusikia mshushe mafuta kwa sababu sisi tunaathirika pakubwa sana kwa sasa hivi. Mteja yeye hakuelewi. Yeye ukimwambia mafuta anakuambia sio shida zangu. Mimi nimeshazoea bei ndio hiyo.
Na katika habari za kimataifa, taarifa zilizotoka leo zinaeleza kuwa Nike imeendelea kukumbwa na changamoto za kiuchumi, hali inayopelekea hisa zake kushuka kwa takriban 2% katika biashara za awali. Hii inatokana na wasiwasi wa wawekezaji kuhusu kasi ndogo ya mabadiliko ya kimkakati ndani ya kampuni hiyo, karibu miaka miwili tangu uongozi mpya uchukue nafasi kwa lengo la kurejesha ukuaji. Licha ya Nike kuripoti mapato ya robo ya nne yaliyokuwa bora kidogo kuliko matarajio, kampuni hiyo imekumbwa na pigo kubwa katika soko la China ambapo mauzo yaliporomoka kwa 17%. Hali hii imeongeza hofu kwa mchakato wa urejeshaji wa kampuni hautakuwa wa haraka, huku pia ikitabiriwa kuwa mauzo yataendelea kushuka kwa nusu ya kwanza ya mwaka wa fedha wa 2027. Katika jitihada za kurekebisha hali hiyo, Nike imeanzisha mpango maalum unaolenga kupunguza gharama na kuboresha usimamizi wa bidhaa na kuimarisha ubunifu wa bidhaa mpya. Hata hivyo, wachambuzi wa masoko wanaeleza kuwa mafanikio ya mpango huu bado ni madogo, huku mauzo yakibaki dhaifu katika maeneo mengi ya biashara, hasa katika masoko ya kimataifa na sekta ya mavazi ya michezo. Kwa upande mwingine, ushindani kutoka kwa makampuni mengine kama Anta, Li-Ning na Hoka umeendelea kuinyima Nike sehemu ya soko, hali inayofanya hisa zake kushuka kwa takriban 35% tangu mwanzo wa mwaka. Ingawa kuna dalili ndogo za matumaini katika baadhi ya maeneo, hasa China, Nike inaeleza wazi kuwa itachukua muda kabla ya juhudi zake kuzaa matokeo chanya ya kudumu.
Asante sana Jordan Mgoli kwa taarifa hizo za biashara. Mtazamaji, ni mwisho wa taarifa za biashara tulizokuandalia kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na Gibson Ernesti. Endelea kutazama SauTV Habari. Mimi ni Pendo Abdallah.
Ni matumaini yangu umzima wa afya, mwanamichezo mwenzangu. Karibu katika habari za michezo. Jina langu ni Gibson Ernest. Baadhi ya wadau wa soka mkoani Mwanza wilayani Nyamagana wamesema udhamini wa kifedha, vifaa na mafunzo utasaidia kuibua vipaji vya wachezaji pamoja na kuimarisha umoja na mshikamano baina ya wanamichezo. Wakizungumza na SauTV, wameongeza kuwa udhamini huo unachangia katika kukuza ligi katika ngazi mbalimbali nchini pamoja na kupandisha hamasa ya mashabiki katika kufuatilia ligi kutokana na viwango bora vya soka. Na katika uga wa michezo kimataifa, La Liga imetangaza rasmi ratiba ya michezo ya ligi msimu wa 2026-2027 ikithibitisha tarehe za mechi za kwanza za vilabu pamoja na michezo miwili ya El Clasico kati ya klabu ya Barcelona na Real Madrid ambao ni miongoni mwa mechi zinazosubiriwa zaidi duniani. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, mchezo wa kwanza wa El Clasico utachezwa mwishoni mwa wiki ya Oktoba 25 katika uwanja wa Santiago Bernabeu, huku mchezo wa marudiano ukifanyika mwishoni mwa wiki ya Mei 9 katika dimba la Spotify Camp Nou. Kwa undani wa habari hizi za michezo, tuungane na mwanahabari wetu Joyce Pakomi.
Katika ulimwengu wa soka la kisasa, mafanikio hayategemei tu uwezo wa wachezaji au mbinu za makocha. Nyuma ya ushindi wa vilabu, maendeleo ya ligi na kuibuka kwa vipaji vipya vya wachezaji huchangiwa kwa kiasi kikubwa na nguvu ya udhamini. Na hapa nazungumza na baadhi ya wadau wa soka jijini Mwanza, wanatoa maoni yao kuhusiana na umuhimu wa udhamini katika kukuza soka nchini Tanzania.
Tumekuwa na manufaiko mbalimbali kupitia udhamini huu, mfano katika kuwawezesha vijana kuendeleza vipaji vyao. Na udhamini huu katika nchi yetu Tanzania unaweza kuwapa vijana fursa kwa kila mmoja mmoja kuweza kuonesha kwa kile alichonacho ambao umemsaidia katika utendaji na uhalisia wa maisha yake. Pia udhamini umekuwa ni kama chanzo cha ajira kwa vijana. Pale huu unatokea ni pale ambapo kijana mwenye kipaji hasa katika sanaa ya michezo Anapodhaminiwa na kuweza kuonesha alichonacho, hii inaweza kumsaidia na kuwashawishi timu nyingine hasa katika kufanyikaji kwa issue za usajili. Hutusaidia kujenga ushirikiano na mshikamano.
Kwa majina yangu naitwa Simoni Samueli. Umuhimu wa kwanza wa udhamini katika ligi mojawapo ni kukuza ligi. Umeona? Tukija mfano kwenye ligi yetu ya NBC hapa hivi ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika. Nikizungumza ligi bora maana yake nazungumzia ni ligi ya sita kwa ubora barani Afrika. Hii ni kutokana na mchagizo mkubwa wa wadhamini katika ligi yetu. Mfano unapozungumzia GSM, Mo, Jeruti pamoja na Bakhresa. Hao ni miongoni mwa wadhamini ambao kwa kiasi fulani wameboost ligi yetu kufanyaje kwenda mbele, yani kwenda mbele kimataifa kutokana na mchango wao kuleta nini? Kuleta wachezaji mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali.
Majina naitwa Bakula Edward. Udhamini cha kwanza unaongeza ile hamasa ya kuendelea kufuatilia mpira miguu, kwa sababu wawekezaji wanaweka hela zao pale. Mfano kama Yanga kuna tajiri, kuna GSM, kuna kwa Simba kuna Mo. Sasa wale watu wawili wameshakuwa tayari brand kubwa, kwa ule udhamini wao unasababisha watu waendelee kufuatilia ile NBC Premier League kuna nini.
Mabingwa watetezi Barcelona wataanza kampeni yao ya kutetea ubingwa kwa kuwakaribisha Atletico Club Agosti 20, wakati Real Madrid itafungua msimu kwa kuwakaribisha Real Sociedad Agosti 20 katika dimba la Santiago. Ratiba hiyo pia imejumuisha mechi nyingine muhimu za dabi ambapo Real Madrid itakutana na Atletico Madrid mwishoni mwa wiki ya Septemba 20 katika uwanja wa Metropolitano kabla ya kurudiana tena Aprili 4 katika uwanja wa Santiago. Kwa upande wa Barcelona itamenyana na jirani yake Espanyol katika mchezo wa kwanza wa dabi mwanzoni mwa mwezi Januari, kabla ya timu hizo kurudiana baadaye katika nusu ya pili ya msimu kwenye uwanja wa Spotify Camp Nou. Msimu huu unatarajiwa kuwa wa ushindani mkubwa baada ya Barcelona kutwaa mataji ya ndani chini ya kocha Hansi Flick, huku Real Madrid ikisaka kurejea kileleni baada ya kushindwa kutaa taji lolote kwa misimu miwili iliyopita licha ya kuwa na kikosi chenye nyota wakubwa. Real Madrid sasa itaingia msimu mpya chini ya kocha Jose Mourinho aliyerejea kuinoa klabu hiyo kwa lengo la kurejesha mafanikio na kuipa ushindani mkubwa dhidi ya Barcelona, huku ujio wa mchezaji Marc Cucurella ukiongeza hamasa kuelekea mechi za El Clasico zinazotarajiwa kuvuta hisia za mashabiki wa soka duniani kote. Ikumbukwe kuwa msimu wa La Liga huanza mwezi Agosti na kumalizika mwezi Mei, ambapo kila timu hucheza takribani mechi 38 ikikutana na kila timu nyingine mara mbili, yaani nyumbani na ugenini, ambapo timu yenye alama nyingi zaidi mwishoni mwa msimu hutangazwa bingwa wa La Liga. Joyce Pakomi, SauTV.
Shukrani sana Joyce Pakomi kwa taarifa hizo za michezo. Kufikia hapo sina la ziada katika taarifa za michezo kwa siku ya hii leo. Mimi ni Gibson Ernest na sasa nirudishe kijiti kwake Salome Christian kwa kuhitimisha habari kwa siku ya hii leo.
Asante sana Gibson Ernest kwa taarifa hizo za michezo. Na mtazamaji, taarifa hizo zinatutamatishia taarifa ya habari kwa siku hii ya leo, lakini kabla ya kumaliza taarifa ya habari tupate tena muhtasari wake. Wanafunzi wa mwaka wa mwisho katika chuo kikuu cha SAUT wameeleza namna walivyojipanga kukabiliana na soko la ajira pindi wanapomaliza masomo yao. Meli ya kigeni imekwama katika mlango bahari wa Hormuz baada ya kuvuka mpaka uliowekwa na Iran. Na katika michezo, wadau wa soka jijini Mwanza wamesema udhamini wa kifedha, vifaa na mafunzo utasaidia kuibua vipaji vya wachezaji pamoja na kuimarisha umoja na mshikamano baina ya wanamichezo. Kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Salome Christian. Uwe na wakati mwema.